Lovely people of Bobo Actress Show, lovely people of Instagram, lovely people of all the social media platforms, because I post this video on all platforms. I don't know, unaniwatch ukiwa wapi? I'm your girl, Bobo Actress, Milka Wamboi, aka Milka Wamboi. Juu sijuangi ni gani aka naanzanga nayo, but anyway guys, welcome to our show. Welcome to Bobo Actress Show. Today is a new week, and we've come here to share with you another cozy moment, a moment of vibes, a moment of sharing what has been trending during the week. This is a weekly roundup of news that made up to the headlines and news that trended. And guys, how has your week been? I welcome you to the show. And if you have not subscribed, subscribe. Please kindly subscribe. And if you're a returning subscriber, we cannot thank you enough for always coming back to engage with our content and making it your home of good vibes and inshallah. And I will hand it over to my co-host.
Ye, ni aje my guys, another week. Ingine niliongea Kiswahili, wacha hii niongee venye tunaongea kawaida. Welcome to another week, another good vibes. Hope mko poa. Hope mvua imeisha, tumeacha kuenda na mvua.
Yeah.
Tupatane ndani ya kipindi chenyewe. Karibuni sana watazamaji, wapenzi watazamaji.
Wewe na wewe lazima uinsert Kiswahili, utaenda kuwa mhenga. Unajua wahenga ni wito, itaanza tu kusikia, unaanza kutunga mashairi, kibwagizo, unaanza kuweka kibwagizo.
Wapenzi yangu imekubalika.
Kibwagizo kilikuwa kinini?
Kibwagizo. Wewe kibwagizo ilikuwa nini?
Yeah, sasa kuna vile unapenda Kiswahili hicho, na kuambia utapata umeend up kuwa in a very bad situation. Anyway, how was your week?
Imekuwa poa. Imekuwa mbaya.
Kwa nini imekuwa mbaya?
Watu wanachezea kazi.
Watu wanachezea kazi.
Ni kama mtu ana kazi ya kufanya. Yaani mtu kuwa tu idle.
Yeah. Nadi kuna mtu alisema, nimeona mtu amesema, hebu ambia watu what's happening, ni kazi imesambaratika, kazi tunafanya kama influencers hizi za kupromote brands.
Ati wamepause.
Mtu tu anaamka asubuhi na mmesign contract ya 3 months, unaona mtu ameterminate your contract without hata mjakosea, you have done your part of the job, hata huelewi ni nini mnapostiwa. And guys, mtu hadi amepanga kufanya vitu mingi sana na pesa, especially basic needs kama rent. Kuna mmoja niliona ametype kwa group mambo ya rent, and then sasa kuna mwingine alitype, nikasikia kuna point, fellow influencer, influencing is our office, like bana.
We. Unaona venye wao watakangi venye wana ja post video, hujafanya nini?
Vile hiyo yenyu ni ofisi. The influencing is an office, respect it bana. God.
Mali imefika hiyo contract ya 3 months, takuwa nalipo hiyo 3 months yote yote.
Heri walipe yote na au na walikuwa na squad ya 1 month.
Unanilipa yote. Kwanza nitaweka rule. Kwanza hata mimi nitaandika contract yangu. Ukinipea yako na kupea yangu. Nakwambia contract less than 6 months, 150% of the total amount. Kama tumeagree 1 month ni 100K, unanipea nusu ya 300.
Yeah. Yeah. Yeah, inafaa hivyo.
Na ukisikia kukata, we kata.
Wewe sasa ni shida yako. Imagine, alafu the audacity, yani wako na tu guts. Unaamka tu hivi unaandikia tu kimessage kirefu hapo, hata una aibu.
Na walikuwa wanatuambia tuende huko kufanya nini?
Imagine, we are so frustrated as influencers. Tunashangaa ni lini our corporates. Na hiyo, I don't know, we are just so frustrated. Yeah, hata mi wiki yangu haijakuwa mzuri in regards to that. Imekuwa mbaya sana. It has been a week. I've been sad the whole week. Unaamka kama si hii ni hii.
Unaenda kwingine una shoot.
Unaenda kwingine.
Mtu anaona nikaa we una tu kazi ya kufanya.
Ufanya yawe kazi yako ni kushoot. Naenda amekwambia ukuje ushoot. Unashangaa mbona mtu anakuambia ukuje ushoot na hana budget yako.
Saa ya pesa nasumbua.
Saa pesa tu mnasumbuana. Na ni pesa kidogo, ni pesa kidogo. Like imefika mahali, do you know mimi nilifika mahali nikaanza tu kuwa frustrated na kuna hii time yenye tulikuanga ndo tukitrend. I used to have high hopes na content creation. Juu nilikuwa najua hiyo ndio itanitoa block. So ile time nilikuwa nafanya bila kulipwa, nilikuwa naifanya na roho moja kwa sababu nilikuwa najua ikijipa itanitoa block. Until tukaanza kuitoa zile pesa za ufala, unakumbuka? Na ndio umeweka roho yako yote kwa hiyo content, umeweka roho yako yote. And then sasa hiyo hata ndio tumetrend kwa Tower Peak. Ile pesa unapewa hiyo time unalipwa sijui 20,000 your first job.
Hey.
And it doesn't get better. Mwingine tu atakuja kupe worse than that. Mwingine akupe worse than that. Nika lose hope. I don't know, nikaanza tu kufeel vibaya, nikaanza tu kufeel.
Mimi nimekuja kujua mimi sitawahi chekesha watu. Unaona watu wanaitwa brands. Hivi, kama mimi nikikutisha 100K, Na najua limit yangu ni 80. Kama huwezi nipea hiyo 80, wacha hiyo kazi ikae.
Acha ikae juu our respect, they are not respecting us. Wewe unaenda na wakipea mtu job wako na mdomo tamu, wanakusikiza, wanakusikizia, wanakuambia. Alafu wewe unajua mna sign contract, mko binded na contract. Kumbe ni nini? Na ukumbuke ku nini ku move camera isikae too stagnant.
Mimi kwanza nitakuwa sahihi. Nakuitia kazi rate card.
Eh, pia rate card. Lazima sasa uweke discipline.
Ambia mimi naopa. Unaona venye wanakuwaga na hizo contract zao, contract yangu ni hiyo rate card.
Yeah.
Kwanza nataka niende nitengeneze ingine. Ile pesa nataka kuweka hapo. Wacha kama hakuna mtu wacha ikae.
Wacha ikae juu. Hata hawa pesa kidogo, they are not respecting you.
Ama ukiniambia tutumie mdomo, ile pesa nitakuitisha hata kama itafika hiyo. Kama hutaweza tuachane tu na hiyo kazi.
Yeah, juu ama respect sasa kazi.
Wewe unadhani kufungua wao ndo wafungue hiyo kazi wanatumia pesa ngapi?
It has Wanatumia pesa mingi sana.
Lakini saa kulipa watu
Hawataki. Na mind you, all their bills I know wame take care of. Lakini ya kulipa content creators, that's where the problem is. And wanafanya job inakuwa so frustrating, especially na watu wanatuonanga huku nje wanatuadmire. And let me tell you guys, we are going through a lot. We are going through a lot. Yani kazi inakuwa ngumu, watu wamefanya kazi kuwe ngumu, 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 ngumu.
Saa ingine ni ngumu. Saa ingine ni ngumu.
Na kama wewe ni mtu unapea influencer kazi, hebu jua influencer hiyo ni ofisi yake. So usipomlipa una disrespect ofisi yake. Vile wewe huwezi taka ya hiyo yako ni disrespect. Mbona una disrespect influencer ati juu tu unamuona sijui aje? Kwanza wanaonanga you're in need of that money, wewe hufai kukataa, wewe you're in need of the money. After all unafanyanga na hakuna mtu anakulipa, sasa ile unafanya zikiwa comedy. Why you not taking this money? Eh?
Mi husema mahali imefika ilikuwa tu na postingi tu vitu zangu online.
Yeah, hata upost vitu zako na upost kwa platform inakupea pesa kama Facebook. Na unajua Facebook inakulipa according to your hard work.
Hakuna mtu anakukujia, anakufuata.
Hakuna mtu anakuibia, hakuna mtu anakufanyia madharau. So hata I thank God for Facebook juu you can always turn your content huko na ulipwe.
Hiyo effort una put kwa hizi brands, sijui inakuitisha video 4, hii 5, chukua hizo video 9.
Huko. Fanya na bidii.
Fanya bila hiyo advert, jaza huko.
Yeah. Jaza Facebook na itakupea pesa yako yenye unahitaji because brands wana frustrate. Mi kwanza wanakuanga wameni frustrate design. Nikiangalia journey, the work I put in my craft na imagine unakaa mwenda wazimu, unajitolea, alafu wakikuona wanataka work tu hivyo, ukuwa na hizo, yeye wana admire hizo craft zako, wanataka ukuwe hivyo, you give them the best and then unajitolea hivyo vyote.
Venye unakaanga mwenda wazimu mbele ya watu.
Yani it is so frustrating, yani ni frustrating, yani ni mimi hadi I don't know what to do or what to say. They should do better. They should do better. And in that regard, sijui tupe story ya kwanza Masha. Mi nimekuwa sad the whole week.
Aende huko.
I've just been sad.
Sasa tuanze na former governor. Our former governor Mike Sonko becomes the first person in East Africa to own Samsung Galaxy Z Trifold after spending 609,000 on limited edition device. Yeah, ziko sijui ziko simu 200. Yeah, amenunua 119th one. The 109. Ziko zilitolewa only specific 500. Yaani Samsung walitengeneza hizo simu 500. Sonko ndio the 119th person.
What the hell?
I saw the video, alikuwa anarusha pesa noti za 100K. 1 2 3 604,000 609,000 1 2 3 4 5 6.
Woo! Ni pesa ngapi hiyo simu? Kai.
Na unajua sasa hizo amepanga Samsung zingine 10 hivi kwa stands. Ako na S26 Ultra, S24, S20, yani ako na 609. Wewe unaweza nunua simu ya 609,000?
Naweza nunua nikiwa na pesa. Unajua sasa Sonko hizo hata ako ni pesa ako nazo, hizo hata ni pocket. Hizo hata hakuwa anakumbuka ako nazo.
Acha nikwambie, naombanga Mungu siku moja tu nipatane na Sonko.
Ehe. Ehe.
Nikae hivi na hivi. Nataka tu ni simp tu nimwambie. I hope ataona hii video. Bosi, mimi sitakuja hapa kukuomba pesa ya chakula, nikwambie sijui sijakula, sijui sijafanya nini. Mimi sitaki kukudanganya. Kitu tu naweza kuomba. Unaona ukatu help sector ya transport. Hata kama utanipea Vitz yako moja.
Hebu mwambie.
Na akuwe willingly kuniambia unataka gari gani.
Mwambie huko.
Eh? Tumuitishe gari.
We mwambie atasikia.
Wewe unataka gari. Usiseme Demio.
Mimi nataka Demio, sitaki gari kubwa na sijui kudrive alafu aanze kunisumbua huko barabara.
Tuambie kila mtu achague yenye anataka. Wewe unajua wewe utachukua Demio.
Ni kama ametuliza. Mimi nachukua tu Demio.
Mimi nitamwambia unaona CX, CX, CX3.
Ama CX5.
CX5 inasumbuanga. CX3.
Mwambie.
Governor. Sita kuitisha simu ya kushoot. Kai, unajua ile pesa tunatumianga transport.
Pesa mingi sana.
Hey, Governor.
Pesa mingi sana.
Nitamu DM na hiyo video.
Hebu mDM na hiyo video atusaidie.
Si ya kutoka 2.8 hata kama ni Dio Demio.
Kutoka point A to point B. But anyway, ako na pesa Sonko, mi sijui alifanya nini, but Mungu alicome through for him in a very big way. Kwa sababu mi nakumbuka Sonko akianza kuwa MP, mi nilimuona tu, sijui ilikuwa Makadara ama ilikuwa Kamukunji ama ilikuwa wapi. I cannot remember very well, but he was so, hata hana ubaya, ako tu. And you see where it led him. And then bado vile anakuanga mgenerous. Unajua yuko mgenerous.
Mbaya.
Anakuanga mgenerous design ingine very humbling.
Mtu anaweza mtoa wapi?
Huyo ni baka destiny iwalete hivi siku moja. Ikiwaleta hivi siku moja inakuwa poa sana, and I don't know how and when because it's
609,000.
wa
Mtu hapa anakuita kushuta na kataa na 30K zako.
Can you imagine mtu anakataa kulipa content creators? It is, yani mimi wanakuanga wamedharau hiyo kazi. Mi sijui mbona wanakuanga wameidharau. Mbona mi si feelingi wanaipea what is supposed to give.
Sasa simu ya, unajua simu inajifunga 1 2 3 Mara tatu.
Mara tatu. Kuisha. Guys, kuisha. Na bado si ati hana simu. Kuna hizo zingine ya kwanza.
Unazionanga?
Ako nazo.
Zinapangangwa hivi.
Guys, hatuwezi toshana. Aki Mungu kuna wenye anapea mingi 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 na kuna sisi hata hiyo kidogo tunanyang'anywa. Kwani kunaendanga aje guys? Hata hiyo hivyo kidogo yenye ndio umeenda kujishikilia, shwi, upewi, unatolewa ikiwa kwa mdomo.
Kama watu udhani tunaishi nje.
Guys, it is so frustrating. Mi sijui kuendaje.
Na sasa mwenye ako na 1001 ya hiyo simu, unajua yako 119.
Kwani the more inaenda one, inaenda ikipunguza bei?
Ni kaa hizi S20 zitengenezwe 50.
Na ehe.
Hapa nyuma kwa box imeandikwa 01, hiyo ingine 002.
001. So wa 01, mbona unasema na mwenye ako na 01? What's
Sasa mwenye alinunua, mwenye ako na number 1.
Guys, acheni Mungu atubariki kwa sababu Mungu akitubariki it's only fair, kwa sababu hata vitu zingine haziwezi kusumbua. Kama sahii mimi roho yangu inasikia imeinama sana juu ya vitu kidogo. Alafu na nageuka hivi Sonko ndo huyo 605,000 ameshanu and five and nine ameshanunua simu.
And 9.
Gosh. And in such sad stories, hebu tukua tu kwa hiyo sad story. Last week kulikuwa na floods. Kumekuwa kukiflood Nairobi and its environs, mostly Nairobi. Sikuona, okay, the country ilikuwa in a very bad state where more than 10 people were dead. Yani watu zaidi ya 10, I think hata walifika 49 ama 48. More than, you know, they died because of the floods. People lost their lives and it was very bad. It was very bad. And tukaona our governor Sakaja ameletwa kwa Citizen TV na Jeff Koinange alikuwa akimuuliza maswali because kulinyesha hivyo heavily for a while, but the governor hata hakuna mahali alikuwa amekuja hata ku address the nation. Alikuwa anauliza ku address the Nairobi. He was nowhere to be seen. After the Nairobi ili flood, kulikuwa kila mahali kume flood, kume flood, kume flood. So it is so sad we had to lose lives, and rest in peace to the people we lost during the rains.
Yaani Nairobi imefika mahali kukinyesha Nairobi inakwama.
Nairobi inakwama, capital city.
Capital City.
Maji ilikuwa inajaa kujaa, ni drainage shida.
Na nasikia kulipeanwa 25 billion za kutengeneza drainage.
Zilishapeanwa.
Zilipeanwa kitambo na wazungu, ni wazungu ama ni nani? Nilisikia hiyo story.
Guys, it is very bad. It is very bad.
Ati hadi kwa barabara tu huyu sijui Uhuru Highway sijui ni ati imeflood.
If ime flood, how comes? Kwani how bad is the drainage? Ama we were never prepared? Ama ni the rain ilizidi drainage yetu?
Imagine uko tao gari inabebwa. Na uko tao.
Kazi zilibebwa.
Unajua ili ubebewe huku mahali kaa huku unaelewa tao.
Tao. Gari zinabebwa, maji imekaa hivi mpaka iko stagnant, mpaka watu wakaanza kusema ati hii haiwork. Mara wengine wakaanza kuita Nairobi CBD, C for the C.
C C S E A Singapore.
C ya CBD, Singapore ama Singapore.
Sing.
Like it was like, you know, it was bad. Wewe una feel ni drainage hatujaekewa ama ni mvua ilikuwa mingi mpaka drainage ka Hakuna drainage.
Hakuna drainage Nairobi. Hakuna.
Si nilisikia ati watu walifanya
Kwani ni kila mwaka?
Drainage ilitengenezwa, lakini people have been dumping in those mpaka zina block.
Wewe kwani unainuanga hivi unarusha ndani?
Na tena hata wakinua, si ndio maana kanjo wako. Kanjo kazi yao ni kukimbizana na hawkers. Tao wakiwa frustrate wasitafute unga kuliko uende uangalie hizo nini ma drainage zimedrainagewa one block.
Kwani wewe unaweza shuka ukiwa una drive utupe takataka kwa barabara?
Takataka hapana. So the Nairobi government high work, and the fact that Sakaja haku communicate for 48 hours, was it an issue?
Watu wana drown. Eric Omondi alikuja akasema tu watu wana drown, wewe unaita press conference kwa ofisi. Si uende huko mahali watu wana drown pia wewe.
Watu wana drown, ujue shida iko wapi. It was really bad. Governor Sakaja, I feel like you could have addressed the situation in a very different way. And yeah, and it was so sad we had to lose lives. Na hizo ni zenye ziko reported. Hadi more than 71 cars destroyed. Uliona vile wali destroy cars? Hiyo mvua ili destroy cars.
Guy, sasa kuna mtu tu anahesabu hasara ya gari.
Yeah, so, yeah. Even kulikuwa na watu wako electrocuted kwa maji. Unakanyaga tu hivi maji, unapata
Mama mwingine amebebwa, ameenda amekwamishwa kwa mti, amekufa.
kwa mti huko nikamuona. Guys, it was so bad.
Mwingine amedrown ndani ya gari.
It was so bad. It was so bad. And I can imagine losing life kwa maji. How? Na maji ni maji chafu. How bad it can be.
Lakini huyo mtu nikaa alikuwa amekatalia kwa gari. Alikuwa anapiga hesabu hii gari itaenda.
Ah, itaenda.
Ai ai ai.
So alikufa tu hapo. Heri angetoka.
Ayo, heri tu utoke.
Heri utoke.
Gari inaweza fanywa repair.
After the maji imesettle, like, but it was so bad, and we condole with the families that lost their lives. And guys, keep safe. Especially sahi imepungua, but ukienda tao, mi kwanza nikienda tao, kwa sababu tulienda tao tulitoka mbio.
We.
Wanatoka mbio mvua isikupate juu.
Mika iko mahali siwezi taka pia mvua inikute ni Eastleigh.
Eastleigh.
Ai ai.
Eastleigh ulipatwa na mvua?
Ai ai ai. Nilitembea almost 1 kilometer kaa nimebeba viatu na mkono. Na sasa unatembea ndani ya maji.
Na ungekatwa.
Ama ningeingia ningekutana na mahali niingie.
Ingia kwa kishimo. It was very dangerous. It is dangerous. Na sasa hata gari hakuna, hata hujui unaenda kupandia gari wapi.
Hata una request cab hakuna.
Hakuna. Ndio nakwambia tunahitaji gari. Mungu abarikingi watu juu guy.
Mi tangu ninyeshewe hivyo.
It has been very bad.
Ili nikwame kwa jam na gari.
Yeah.
Naweza pandisha vioo nilale.
Yeah, it was bad. And governor wetu, please, let's do better. Kama saa hii hata tujaona anything that's ongoing kuhakikisha ati hii mvua in case tena ikuje kuna hakuna kitu even yeah, even despite kuitishwa, kuambiwa, hatujaona anything is happening.
By the way, hakujanyesha for the last 3 days.
It is so sad. It is so sad. Very sad. We deserve better as a country.
Una expect ukiingia tao unakuta watu huko kwa madrainage ama zingine hata zikiekwa.
Eh, yeah, but nothing. Hebu tupe hiyo ingine because hiyo story ni ya kuhuzunisha and it is very bad.
In sad news bado, a certain man has been arraigned in court for beating daughter's boyfriend to death after finding him in his home on Valentine's Day. Tuliongelea story ya hasira.
Kiki.
Huyo sasa anaenda kusimama kotini mada. Juu ya nini? Hasira ya 1 minute.
Na ndio maana kuna kuanga na sheria. Huyo mtu angekuja amepata boyfriend, daughter na boyfriend, angechukua tu boyfriend badala ya kumchapa, mpeleke polisi, mwache huko.
Hata umeenda mbali, angemfukuza tu.
Juu kumfukuza atarudi, maybe ameishi akimfukuza huyu kijana haoni. Na badala uchape mtu, umchape, umchape, umchape hata umvunje, mchukue mpeleke polisi, wacha polisi wa deal na yeye, kwa sababu of course ana deal na minor.
Yaani imagine
Unapatikana na sio mtoto huyo mtoto si ni 14 years.
maybe hata si minor. Maybe hata si minor. Ni 14.
Oh, si 14, alikuwa huyo msichana si ni mdogo like
Maybe unajua hawajasema miaka. Maybe hata tukute ni ile venye tu ule mtu anaishi na mzazi.
hajasema miaka. Ako na boyfriend ya ni ile tu anaishi na mzazi. It was bad.
Una imagine, wacha hata kutumia object. Ama una imagine kupiga mtu hadi ana.
Mpaka anakufa.
Wewe unajua mtu amekupiga aje.
Amekupiga mpaka kuna internal bleeding, una bleed, una guys, tuacheni kupiga watu, you don't own people.
Si unamfukuza tu.
Yeah.
We toka. Hata mpige tu paa moja, toka.
Mwambie na nikikuona hapa tena utaona, hata mtishie, but sasa kumpiga
Ama ile yenye ukifukuza mtu unampiganga teke ya haga. Kwenda huko.
na ukimpiga aga aende. Ako na shida yako akufe.
Kwa haga.
Wachana na mtu. Usipige mtu.
Ungemfukuza tu, mwambie ile siku nitakuona hapa tena wewe.
Eh. Eh. Sasa mtu amekufa, Ule msichana ulikuwa una protect saa hii hata atakuwa na wanaume wote juu hauyuko hata kumprotect.
Ameua mtoto wa wenyewe.
Ataita sasa wengine juu wewe umeenda jela.
Hata asifungwe mimi. Tuseme huyo mzae ako na miaka 40, apigwe 30. Hiyo ni miaka utatoka ukiwa na 70. Unatoka 70 ukute nani?
Ukienda wapi? Hata saa ingine ukose kumake it. Juu jela ukienda na hiyo miaka tena it's harsh conditions ni nini. Ukose kumake it kutoka. It is very bad. It is very bad. Guys, usiwahi piga mtu wa mtu in Nairobi. Kama hata mamako kuna kitu ashaikwambia. Do you know mimi mamangu niambia usiwahi usibishane na mtu kwa ploti. Jifanye mjinga, toka wewe, acha kuwa mjinga. Like ukiona mtu kwanza ndio mtu huku ana ubaya na wewe, wewe muondokee. Hii Nairobi. Eh?
Watu wako na mavitu kwa mwili.
Hii Nairobi, wachana na mtu, wewe enda, wacha yeye akuja kupiga hata kwanza ukienda huko kwa police case wewe ndio utakuwa uko na the best case, utasema alikuja akakupiga.
Wewe ulimpiga? Nimpiga na baby hiyo siku ametumwa ni mguze akufe.
Eh. Yeah. Yeah.
Na tukianza hapa story ya self defense tutashinda hapa tukikesi.
Yeah. So mimi hata anania wachana na watu. Hauwajui, hujui umetoka wapi, mmepatania huku kwa ploti, mmepatania mahali mnafanya kazi, hujui mtu, wachana na yeye.
Na maybe mtu alilalanga Kenyatta, ameshonwa roho imetegwa.
Eh, imete eh du.
Umpige tu ngumi hapo ndu itokane.
Huyu unaenda na mada. Wachaneni na watu guys. Kama kuna kitu ya maana naweza waambia kwa hii show, usiwahi piga mtu. Usiwahi piga mtu hata kidogo. Don't be in chaos na mtu. Always run to the police. Kwa kwanza kwenda kwa polisi. Wachanga polisi wakudilia kesi zako. Lakini wewe unajifanya hapo ati Mike Tyson. Utaona.
Unajifanya hawa watu wanapigana wanaitwa mbavu destroyer.
Utaona ati yeah, utaenda kujidestroy, itakuramba. Hakuna kitu mbaya kama hiyo. And moving on to another story on the internet where our very own, sijui sasa Eric Omondi tunamuita ni philanthropist ama ni nani sasa?
We
Juu sasa title comedian sio yake anymore, juu he's more than a comedian. Where Eric Omondi came out to call Kenyans together at Uhuru Park on this Saturday, which will be on this Saturday will be on now date 12, 13, 14. It will be 14, right? Where on this Saturday at 8 a.m. With brooms, rakes, gloves, and masks to clean up Nairobi, because after all, anainsist anasema ni team sisi kwa sisi. And we saw Eric akaenda huko akatuonyesha like we go clear up Nairobi because sisi ndio tunasuffer. If kukinyesha, gavana wetu anaitisha press conference kwa nini? Kwa ofisi.
kwa ofisi.
Yeah, kuji ground. Ni sisi tujitokeze tuende huko kwa ground na brooms na by the way we are calling everyone mwenye anaona hii video aende ashikane na Eric. Kama unaona na kama utamanage kuenda, kama uko free, kama unajua unaweza manage, just go and uungane na Eric. Kama utakuwa job, si ati uache job alafu ukuje uvutwe, no. Like if you are available, that is. Twende tukasafishe Nairobi. What do you think?
Ndio sasa if you kama hawataki si tutajifanyia. Hata ni vile hatujui kutengeneza drainage, tunatengeneza zetu.
Tungetengeneza zetu.
Unakuja mna kila mtu anakuja na pipe ile kubwa na tunachimba.
Vile Eric anafanya, will you want him to run for a seat?
Unajua Wakenya
Niliona polls zikifanywa that aka run for Lang'ata. Lang'ata hii ya Jalango ana win.
hawapendi mtu anafikiria. Unakuwa na hiyo shida.
So hawezi mvotia.
Si uende ukue utake kuwa president sahii useme utawajengea barabara, utashukisha bei ya mafuta, utapeana free education, utashukisha bei ya vitu, hautavotiwa. But simama uanze kusema Wambo anakuwaga mjinga, kazi yake ni kuzurura huku akisema oh, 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 sijui nini nini nini.
Wakuchomeana.
Yaani hawapendi, hawatakangi kusikia mtu wanaonaga ni kama unawapanga.
Anataka kazi. Hawataki mtu anauza sera za kazi. Wanataka mtu anauza hizo fitina, wamchomeze.
Basi. Sasa sisi tunapenda hivyo. But mtu anakwambia nita make sure,
So Eric kuna chances anaweza enda akose votes.
anaweza kosa.
Akose juu hata maybe unaweza
Anaweza pata but anaweza kosa kushinda. Juu yeye anaenda kusaidia watu, nikawa Kenya wapendi kusaidiwa.
Hawapendi hivyo. Oh, so watavotia sasa huyo mwenye anasema cha nini na Eric ni comedian naenda achekesha watu.
Kenyans love being frustrated. Wanapenda mtu Kenya wanapendanga kukua frustrated.
Kukuwa frustrated.
Ndo mtete for 5 years. Mwingine ajitokeze atoke, akuje aseme hey, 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 hey. Ai, alijifanya amejenga hapa barabara. Kwanza huyo ni kwanza useme mtu ni mwizi, huyo ndiye anapewa.
Ni hivyo anapewa kupewa. Guys, sijui what you think about your story ya Eric, tuambieni hapo kwa comment section. But if utakuwa available, please avail yourself huko hivyo na brooms, rakes, gloves and masks tujenge Nairobi sisi kwa sisi, kwa sababu after all Ni sisi kwa sisi.
Bahati's alleged mother rejects DNA results, break down in tears as she claims the test was cooked. And again, I will say this with the most respectable and most humility, a very humble heart.
Hebu nicheki.
Nimechoka na hizi vipindi.
Ni vipindi?
Ah, mimi
Kwa sababu me I wondered why did that woman cry, cry, cry so bad?
She crew.
She crew, she crowed, she crowded. Alilia, akaanguka chini, akasimama, ati hutaki ku accept results.
Hata kama wewe si msanii, unaweza angalia hivi huyu mama vile ana behave na mtu ako kando yake, alafu unalia na utoi machozi.
Imagine.
Alafu mtu ako kando yake vile analia. Unaona tu, yani mtu anakaanga hivi anakosa kazi ya kufanya.
So ni kipindi. Na hata hivyo.
Mimi nitaisema. That's I have mimi niko na right ya opinion. Hizi vipindi zina bore.
Zina bore. And especially unatouch the motherhood. Na huyo mama basi kama ni kipindi si anajua kuact.
Wewe mwenyewe unakuja unajitokeza unasema ati niliona mama miaka ako nayo hadi anakumbuka mama yake akizikwa.
Yeah.
Alafu
Saa hii amesema anataka kumpeleka South Africa wafanye DNA since amekataa kukubali hii. So anamfly to South Africa.
Kwani mtu hawezi kuwa si ukuwe mcreative create kipindi yako basi. Yaani Kenya ukitaka kutrend lazima ufanye tu vitu
Ufanye vitu za kiajabu ajabu, vitu zinakasirisha tu sasa kama Masha. Sasa Bahati haja yake ni kutu sijui anataka sisi.
Ama nifanye moja.
Utakasirika zaidi kama hii ndio inakukasirisha hivi kwa sababu guys, Si ndio nasema kama hii inakukasirisha hivi juu huyo mtu hana ukweli, anawabeba venye anawabeba.
Si mimi nifanye.
Unadhani wewe ukijua umebeba watu mafans wako kwa wamekasirika nini nini. But anyway, to each their own. Unajua kila mtu ndo ana focus na what's working for them. Bahati hiyo ndio ina work for them. Wewe kama yako sio clout, focus on what is working for you. But whether clout or not, sijui nyinyi mnaona mani clout ama ni nini. Mimi kenye ilinichekesha ni vile huyo mama alilia. Alilia ati hakubali, hakubali. Kwani how bad do you want Bahati to be your mother, your child?
Alikuwa analia hivi.
Alikuwa tena mic. Akina ni Masha.
Nifanye nini? Nitaenda wapi na mimi?
Guys, achana na Masha. Unajua analia juu ya kupata Bahati si mtoto wake. Kwa comment section kuna wengine wakisema analia juu anaona kamboka kamekataa kuivana. Unajua angepata Bahati ni mtoto wake venye kungekuwa.
Jinsi alilipwa, amelipwa afanye hivyo.
Amelipwa afanye hivyo. Na kwani ana act vizuri aje? Huyo mama basi ameshinda.
Noma.
Do you know mimi mpaka nilimhurumia.
Nahurumia nini? Mimi hata niliscroll.
Uliscroll na ulikuwa unaonea wapi akilia hivyo?
Si niona hizo kulia nika scroll. Hey, mle, mle.
Masha utaenda kwa shetani.
Shetani mbona ukichekelea mtu ako na pesa uambiangu ati ukiona ati mtu ni mfupi umchekelea unaambiangu ati utazaa mtu ako hivyo.
Na ikitana
Mbona ukichekelea mtu ako na do uambiangu utakuwa tajiri?
Na sasa na akienda SA apate ni mama yake.
Kwani huko walikuwa wanapimwa na thermometer?
Kwa hivyo Bahati nini anapelekesha SA South Africa?
SA gani?
Ama ataenda?
SA gani? Kwani DNA kuna vile inapimangwa different.
Si amesema huko for advanced, iko wako advanced ndio huyu mama aweze kuaccept.
Siende Aga Khan basi. Siende Aga Khan.
Anataka ya South Africa guys. Sijui nyinyi mnafikiriaje hiyo story ya Bahati? Let us know on the comment section.
Yaani utumie do kuenda South Africa ndio.
Yeah, talking of frustration guys, let's move on to this next story where a man was left saddened after a homeowner rejected a door he had invented.
Mle, mle.
This man was so heartbroken. I want to show you the door.
Ni mtu alikuwa anajenga akafanyia
Aka-invent mlango akaenda kuuzia huyu homeowner. So this is the door. This is the door. Eh?
Haiwezi. Watu wamekuja kwako. Fungua mlango hivyo. Nikakuja kwako ufungue hivyo mlango siwezi rudi.
Kwa nini?
Hiyo mlango inafungukaje kama kitabu?
Si ndio hii?
Eh?
Na sasa na akifunga ni same thing tu akifunga.
Eh, akifunga inafungika hivyo.
But ni kali.
Yeah. So if you are the homeowner, will you reject the door?
Hapo katikati si mtu anaweza ingiza chuma hivi ainue.
Ainue.
Hapo mahali inajikaa.
So invention, what do you think about this invention?
Invention, ange invent tu mahali ingine. Lakini angekuwa majuu, angebaiwa. Unajua Kenya wanga tunaona kitu tunashangaa. Unajua kitu ya kwanza wa Kenya tunaonanga ni security.
Security.
Sasa hiyo mlango mtu akikuja ivurutanishe sitajikunja yote atoe.
Na sasa hii mlango, do you like the door?
Mimi nakwambia uniletee mlango ya kwangu, unaniletea kitabu.
If you are the homeowner, ungebai mlango?
Nani? Unajua ungenionyesha before.
Kwa nini? But the
Wana imagine angekuwa amemwambia, umeona anakuja, anaingiza key, alafu anavuruta hivi anashindwa. Unashindwa.
Ati homeowner anakuja.
Wewe imagine unaona mlango inakaa vizuri, unakuja unaifungua hivyo.
Guys, this man, unajua hii yote ni akili yake. Kwani unacheka? This man ako na akili. So you guys mnafikiriaje? This man ameinvent mlango and this man is going far.
Where? Unaweza weka hiyo mlango kwako?
Ni siwezi weka uongo kwa sababu hadi vile inafunguka kama Pythagoras theorem.
Mtu akivurutanisha na nguvu ni hivyo.
Inafunguka sijui triangle triangle huku nini hypotenuse na height.
Na alafu hiyo space mtu akipata tu chance tu hiyo space aingize chuma hapo imetolewa.
Imeng'olewa na homeowner unarobiwa.
Inafunguka. Ai, hiyo utaunda ingine unirudishie pesa.
So sijui you guys ama mta promote, but I felt like watu kwa comments walimwambia asikuwe sad because great invention but for the wrong purpose. Hii mlango inaweza tumika mahali pengine penye sio nyumba ya mtu, juu I don't know ni wapi, mahali pengine ni wapi.
Hii video angepost Facebook angekula do. Urekod tu hivi karibu uvurute hivyo. Ai, 200 million views.
Ah! Wa, it's okay. Guys,
Lakini alikuwa anafikiria nini?
Si na mi hata nashanga venye inafunguka hivyo.
Kuwekea mtu
How is it possible?
alafu ni ndogo.
Hiyo ni physics ama ni nini?
Si ni
Ina guys, you should, si mumeona video inafunguka. I don't know.
Ai.
I don't know how that thing inakuwa possible. Na sitaanza kurust ama unaweka oil ama kutendaje. I don't know, but a good invention but for the wrong project, for the wrong.
Hata unaweza kuja ufungulie wageni wakatae kuingia.
Utakata kuingia huku utadhani huku ni wapi. Akina anaifungua na confidence na anaifunga na confidence. Alafu anasimama hapo nje anaiangalia. Guys,
Cheza mwenyewe ako hivi.
believe in yourselves, and if you can create one of these, how many more can he in vitu za kiajabu, unique things. Unajua hii ni such a unique thing.
Za kiajabu.
Yeah.
Truphena Muthoni to attempt Guinness World Record by hugging 1,172 trees within 1 hour in Brazil. Shida ya Wakenya ukisha train na kitu moja.
Truphena, kwani anaenda kuhug Brazil?
1 hour miti tao.
Na mbona anaenda Brazil? Si aende hapa Karura ama hizo miti hazijafika thao?
Ni 1, 2, 3, 4. Utakuwa umechoka. 1172 trees.
Unajua the Truphena ni anaitangwaje, environmentalist. Anapenda environment. So hata akifanya hivyo anasikia vizuri. Asikia akiwa bothered. She's feeling very very okay.
Ai.
She's feeling like unaona hataweza na maybe hata atachokea ya 999.
Haki ya nani? Anaweza kuwa amejiwaste.
Kwa sababu there's something that is driving her enye sisi hatuoni.
Na kama na tuseme kama mti mmoja iko hapa ingine iko stage kabla afike hapo.
Sidhani ni hivyo atafanya kwa sababu hata ataanguka. But I don't know, but in this world impossibility exists in your head.
We, mmesikia hiyo kizungu?
Yeah, it exists in your head. Nothing is impossible that is impossible apart from so far ku create life. You know, unajua ile yenye ku create life. Wacha ku create life ile ya kupata mimba.
Fanya tu kitu ya maajabu ushtue dunia.
Yeah. Vitu anything under the sun is possible. Wacha hiyo nini? Ipa wenye Mungu alinyima binadamu ya life. Eh? Una vile mtu akikufa there's nothing we can do about it. You cannot, huwezi fufua huyo mtu. Hiyo ndio kitu tu God alinyima watu. And of which in years to come, maybe generation ya watoto wetu, I think watakuwa na way.
Ya kufufua mtu.
Ama wanatoa conscience yako wanaweka kwa mwili mwingine.
Kulingana na vile tunaendelea. Kwa mwingine kutakuwa na possibility.
Ama uko na replacewa, tuseme uko na lung cancer.
Ehe.
Wanatoa hizo lungs wanatupa.
Na ana replace ingine na
Na hautaimeza dawa ya ama ikikatika ina grow.
Ama anatoa hiyo anakuweka ya plastic na ina work.
Unaona venye wanyama wengine ukimkata ina regenerate, ina grow. Yaani binadamu hata ukipata accident ukatwe mguu unaambiwa itamea after miezi 3.
Itamea.
Sasa kila asubuhi unaanza kuona kamguu kama kamtoto.
Inamea. Moving forward, I'm very sure kutakuwa na mi vitu nahanga hivi leo unaamka unasikia.
Inamea, inamea.
Kesho unalala hivi unaamka unasikia. Saa hii tuko na HIV virus, ile si virus, HIV nitongwaje? Ni antidote.
Antivenom.
Antivenom. Ai, antivenom ni ya nyoka.
Inaitangwa aje hiyo shindano?
Hiyo shindano inakuanga vaccination, vaccine.
We, inaitangwa aje hiyo vaccine? Na mbona hakuna ya cancer?
Vaccine. Wewe HIV ikikuja tuliambiwa ni mwisho wa dunia, ni saa hiyo na how many years later ndio hii.
Tudungwe vaccine ya cancer.
Saa hii sasa moving forward, mimi nakwambia unaamka unasikia tu sha, unastuka. But kama zote ni for the development and positive thing, we embrace them. We embrace it.
Kitu wanaweza saidia watu wakakuja na cure ya cancer.
Itakam.
Lakini niulize, unataka kuniambia kunanga cure ya cancer?
They have tried. Lakini si nakwambia ukimwi ikianza ilianza hivyo.
Hawawezi. Unajua kwa nini?
Saa hizi tuko na vaccine. It will get better.
Inaitwa conspiracy theories zinaitangwa hivyo, husema cure ya cancer inakuanga. Conspiracy theories wanasemanga hivyo. Kuna cure ya cancer but since it's so lucrative hawezi nini juu hizo drugs, chemotherapy, nini, it's a business.
It's a business. Tusijali. Itakuja tu kuend. It will end. I know it will end. Kulingana vile tunaendelea. Kuna mtu tu atakuwa hana greedy, atakuwa moved na humanity.
Kuna mtu alikuja na cure ya cancer anaitwa Dr. Sebi. Afanywe ile kitu.
Ni sawa tu for now, but kuna siku itakuwa outgrown and the world will be a better place. Guys, let us know what you think on that story. And as we move on to the last story, where this is quite interesting, where there's this young man who shocked the internet spaces. Unajua Gen Z ni watu wa kiajabu ajabu. After this young man refused to work because he says he was born without his consent.
Eh?
Alikataa kufanya kazi, alisema yeye hawezi work. Mbona mlinizaa?
Bila kuniuliza.
Mbona Masha, naweza kuzaa? Please confirm.
Kama babake alitoa sperm akaya. Oi! Na ovary.
Na bado wa confirm.
We!
Consent yake hapo itakujia wapi? You can imagine how?
Unajua kuna mwingine ashaipeleka wazazi wake kotini juu ya hiyo kitu. Ati mlinizaa bila mmenikuja kunitest.
Kuna wao?
Eh?
Kuna eh? But I feel like inafaa ikuwe hivyo.
Aje?
Mimi kama mimi saa hii, mbona mimi nilizaliwa? Unajua mimi hata mimi mungeniacha nikaekwa kwenye nilikuwa nimekaa.
Wapi?
Of which kama ingekuwa hivyo hatungewahi taka kuzaliwa.
Kai mimi naweza mi nikaulizwa saa hii.
Mungu na
Urudi, yani usi exist. Shati udedi.
Usi exist.
Yaani wewe unaona venye ulikujanga kujikuta mimi ni mtu ati unakaa hivi unajua sijui uko nursery, sijui unajiona ukiwa before that ulikuwa unajijua hata hakukuwa mimi nikaambiwa nipotee hivyo.
Venye sasa wewe ni mtu. Juu hujui, hata hujui. Hata mimi
Yaani hata wewe tunafanya nini hii dunia?
I know kukuja kuchase money, kuchase money, kuchase money, kuchase money, kukufa.
Okay, before hata dunia ianze, before hata the first man, sijui the first whatever, kulikuwa aje? Yaani hakuna kitu ilikuwa ina exist.
Mimi hata sitaki kujua venye kulikuwa. Kenye mimi nataka mi sitaki kukua. Mimi hata sitaki kujulikana nishaikuwa. Mimi hata sitaki kukua.
Venye tu ulijikuta ukikua ukiwa katoto kadem, yaani before
Before nikuwa kwenye nilikuwa ningeachwa tu na huko.
wacha hivyo, hata before ukuwe embryo. Venye tu kulikuwa hivyo.
Kwenye ni ya mimi sitaki. Mimi sijui mbona nilikuja. Mimi na guy, this young man, ujue ako na hasira inakaaje?
Juu tunafanya nini hii dunia by the way?
Ati no, amka ukafanye kazi. Ni kama vile umeshaza mtoto ameanza kwenda nursery school, asubuhi umeanza kumwamsha. Huyo mtoto hata ni wewe ulianza kumletea huko, sasa umeanza kumwambia aende shule.
Lakini nani alipanga hii system? The system is rigged.
Na tuna hii dunia tunakuja kufanya nini?
I know.
Unaamka, tafute pesa, urudi ulale. Same thing.
Na ukufe.
Najua life inakuwaga hivyo cycle.
Ni cycle.
Amka, tafuta pesa, rudi ulale.
Tafuta pesa. Ehe.
Amka, tafuta hivi tu.
Tafuta pesa. Aya, patwa na magonjwa, changamoto, pambana nazo, sijui fanya nini.
Sasa mimi naonanga tunatafutanga do ndio usiteseke before udedi.
Wewe ndio umeelewa. Wewe ndio umeelewa ni hiyo contest. Wewe ndio umeelewa hiyo contest.
Context.
Context. Wewe ndio umeelewa.
Sasa hizi ati sasa umevaa watch, sijui simu, sijui hizi.
Sijui nini. Sasa unakimbizana na hiyo Z Fold ukwe kama Sonko. Unasa nikapata hii pesa nizaendea. For what? Alafu unakuja unakufa. And then kenye inanishangazanga, unakufanga unaenda vibaya. Vitu zako zote ulitafuta na miaka yako yote. Hakuna kitu unabebanga.
Sasa unaona hizi vitu zitabebwa ziuzwe ama zipelekwe mahali.
Hakuna kitu unaendanga nayo.
Hata nguo za kuzikwa unanunuliangwa. Yaani nikaa unarudingi maskini.
Unanunuliwa. Hakuna kitu unaendanga nayo hivi, hakuna.
Mali umewekwa huko kwa mochari unalipiwa.
Hakuna kitu hivi.
Bedhi hata hakuna, hata hizo nguo zako zote zimejaa kwa wardrobe, hakuna hata moja unaweza valishwa, utabaiwa zingine.
Mbona inakuwa hivyo? Hakuna hakuna. Unabaiwa zingine.
Watu wanaonanga hizi ulikuwa unazivaa huku. Sasa wacha tukubaie.
Sasa zingine hata wanaweza kuzika ukiwa uchi.
Sasa mbona mnibaia nguo ya 4K na si ati nitatoka nayo nitembee?
Because you don't matter. Nenda ukiwa kwa mamchwa mchwa.
Si univalishe tu short na vest.
For real ni kweli. Alafu mkiniview mnaniview tu hapa kwa uso.
Eh.
Sasa nataka kujua nguo zenye nimevaa ni za kazi gani? Guys. Lakini God, hapo ndio tunafika tunasema hiyo ni mambo ya God juu guy.
Ama kuna kadunia kengine watu ama hata labda ushai exist, ni vile huwezi kumbuka.
Huwezi kumbuka. Uongo, mimi sijai exist.
Una recycle. Amika kani ku recycle hii yangu, labda vitu zingine niulizwa to edit.
Mimi sitaki hata kurecycle. Mimi if hata kama nilizaliwa into presidents, mimi ni mtoto wa president.
Sitaki.
Sitaki. I don't want to know the world. The world iko na so much pain. I don't want to know people. I don't want to know what to do. Sitaki. I don't want to be involved. But you guys, wewe unaona
Mimi nikapewa tu option tuambiwe kuna mahali unaweza enda, hakuna mambo ya rent nini. Yaani huko tu si lazima hata uongeleshe. Yaani hata unaweza shindanga hivyo hausikii njaa ama ukitaka chakula inatokea.
Peke yako.
Yaani hauzeeki, yaani huko mkuko tu, hakuna hata story ya, yaani kila kitu huko is provided, hauzeeki we
Hauzeeki. Guys, sijui nyinyi.
unaweza acha hadi watoto.
Ai, mimi naenda. Mimi sijui nyinyi mnafeel aje about hii story. Mimi hata mimi. Sasa shida huyu man ni ati especially anakata kuwork without because hakuzaliwa na consent yake. Shida ni hata tutamwambia work. Bills zenye zitamkimbiza juu ataishi nje, wewe utapigwa na baridi, utateseka. Sasa utapata hana option.
Aya, mtu amejenga hii nyumba, umlipe ukae.
Lazima work. Ukae, uishi.
Si nijenge kwangu.
Imagine ama kila mtu angekuwa na right ya kukuwa na kwake kwake kwake, ni sikuwe ngumu.
Uamke ukute, haya wewe utaishi pale.
Umezaliwa uishi hapa. No wonder watu wanaambiwa watafute foundation ya watoto. Although mi nimesema hata ningekuwa mimi ni mtoto wa Obama leo, siwezi taka kuexist.
Hata heri mtu azaliwe kikombe.
Kikitu kama hiki.
Hii kitu najua itaishi na ikae.
Mbona tunasema hivyo? Are we sad?
No, we are not sad. Ni maisha tu ni frustrating.
Juu kuna msichana nilikuwa naambia vitu kama hizi, ananiambia ati mbona wewe hupendi life? Because me I don't love life. Me I don't love it.
Ni ya nini?
I don't. I don't. Kuongea kweli I just don't. Mimi niko tu hapa because if it's out of my free will, tunaweza tu banja na Mungu leo jioni. Nimwambie Mungu nimekaa, wewe acha kushinda umeniweka huko hivyo.
Usiniue, niweke tu mahali tu na ikaange tu.
Mimi nataka hata kukufa. Mimi nataka kukaa. Nataka kuondokea. Hebu imagine what you have to deal with. Sahi I'm just sijui 30 years, then I have to deal with hii life for 50 more years. Wewe unadhani nina deal na nini? Kama sasa inani frustrate hivi nasikia kukasirika.
Tunakataa na pesa.
Mtu anakataa na pesa, mtu anaishi kazi umefanya all these years haikusaidii. Mimi kwanza nimekasirika sana juu ya hiyo story.
Funga hii kipindi.
Tumefunga show na tumeenda. Pia nyinyi mtype venye mnaona hapo.
Guys, tuonaneni Saturday next week.
Saturday next week, same time same place. Jeshi tigeni.